Mungu kwa mapumziko yaliyopita, lakini pia niwakaribishe kwa ajili ya somo la jioni hii tulio nayo. Niseme tu kwamba tunaenda kujadiliana na kuwa na michango mbalimbali, kuuliza maswali, kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hivyo nitawasilisha tu mtazamo kidogo ama neno la Mungu kwa ufupi, ili tupate pa kuanzia, tupate kitu cha kuuliza, tupate kitu cha kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Somo jioni hii ya leo nimelipatia kichwa cha somo kinaitwa Mungu ni nani? Ndio kichwa cha somo ambacho tunataka kwenda kukijadili. Mungu ni nani? Unajua watu wengi tunamtaja Mungu, tunamfahamu Mungu na tunampenda katika kuongea, katika kutamka. Mungu nampenda, Mungu nampenda. Unaposema kwamba watu hawa wananiheshimu kwa midomo tu, ila mioyo iko mbali na mimi. Wananiabudu bure, lakini wanafuata mafundisho ama mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu kwa kumtaja, hakuna anayemtaja Mungu kwamba Mungu ni jamaa fulani ambaye kwa kweli hata sitaki kuonana naye. Kila mtu anatamani baraka za huyu Mungu. Sasa nipo hapa kwa ajili ya kusimamia tu mjadala mfupi kwamba Mungu ni nani? Mungu ni nani? Na ziko dhana nyingi ambazo zinamtambulisha Mungu, lakini nataka tutoke na dhana ambayo ni sahihi zaidi kwamba Mungu ni nani tunayemwabudu? Mungu ni nani? Au Mungu ni kitu gani? Mungu ni nini hasa? Kila mtu atakuwa na majibu yake. Kuna ambao watasema Mungu ni chochote kile ambacho wewe umeamua ukifanyia ibada, kupatia heshima. Ama Mungu ni chochote kile ambacho kinakusaidia. Wewe ukikutana na mtu akupatia maisha, sema huyu ndiye Mungu. Ndio maana kukawa na sanamu za kuchonga, za miti, za mawe, za vyuma ambazo watu wamekuwa wakiziabudu kwa karne nyingi kwamba huyu ndiyo nani? Ndiye Mungu. Je, kwetu sisi Mungu tumtambue kama nini? Nataka tuangalie dhana nzima ya neno Mungu. Unapotamka neno Mungu unamaanisha nini? Ama neno hili Mungu linakiendea kitu gani? Yaani ni nani anayehusianishwa na uungu? Maanake unaposema Mungu, Mungu ana uungu. Ni sawa unavyoweza kusema mtu, mtu ana utu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema utu ni zile sifa za kipekee zinazomfanya huyu mtu kuwa mtu. Tuko pamoja? Kwa maana ya kwamba unaweza ukawa ni mtu lakini ukakosa sifa za kuwa na utu. Kwa hiyo hata jioni hii nataka tuangalie kwa nini Mungu, lakini pia Mungu ni nani? Lakini pia tuangalie sifa za Mungu. Maanake katika sifa za Mungu ndipo naenda kuangalia uungu wa huyo anaitwa Mungu. Kwa maana ya kwamba uungu ndio umebeba sifa za jina hili. Kwa hiyo kama jina hili litachengana na sifa, maanake ni kwamba jina itabaki kuwa pale lakini halina uhalisia. Fika tuko pamoja? Ndio maana katika wataalamu wa lugha wanasema lugha ya binadamu kwa asilimia nyingi ni nasibu, ni lugha ni sauti za nasibu, kwa maana ya kwamba kile ambacho kinatajwa, kinawasilishwa na neno husika, kwa kweli hakimaanishi hicho kitu katika asilia yake. Kwa mfano unaposema neno meza, alafu tukasema ni hiyo hapo meza, haijazuia meza hii kwa watumiaji wa lugha nyingine wakaibadilishia jina. Tuko pamoja? Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tumechagua. Sasa tunaposema ubinadamu ama utu, utu ni sifa zinazotenganisha mtu na wanyama. Kwa maana kuna mtu leo unaweza kusema huyu ni mtu, lakini kwa kweli ndani yake ana unyama. Lakini kwa uhalisia ana miguu miwili, ana macho na anaongea kama sisi. Tuko pamoja? Lakini unasema huyu sio mtu, huyu ni mnyama. Kwa nini? Kwa sababu mtu ameambatanishwa na sifa za mtu, ambazo sifa za mtu ndizo zinazoleta kuwa na utu ndani yake. Kwa hiyo jioni hii leo tuangalie Mungu na sifa zinazomfanya Mungu kuwa na uungu. Yaani sifa ambazo kile kinachoitwa Mungu kikizikosa basi haina maana kuendelea kukiita Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mna Biblia? Wangapi mna Biblia? Haya, tuzifunue pale mwanzoni, ukitoka kwenye yaliyomo nadhani tuje pale, kuna mahala mwandishi wachapaji wa Biblia wamedokeza kitu fulani kuhusiana na Mungu, neno Mungu. Tuangalie pale mwanzoni mwa Biblia kabisa. Msomaji utatusomea pale. Somea pale mwanzoni mwa Biblia
Kwenye neno tunza.
kwenye neno Mungu, kabla kwenye utangulizi, kabla ya dibaji, nadhani kabla ya dibaji. Ukitoka yaliyomo pale, kinachofuata kwenye orodha ya vitabu, kinachofuata pale, tusomee kifungu fulani kimeandikwa pale. Tuanzie hapo kisha tutasonga. Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende pamoja, naomba twende pamoja. Msomaji mshapata?
Kwenye neno tunza.
Baada ya hapo funua inayofuata ukurasa. Haya, somea hapo.
Anasema tunza.
Soma kwa nguvu sasa.
Anasema tunza katika kitabu hiki
Aliyezalisha Biblia amesema katika Biblia hii, katika kitabu hiki tunza
neno hili Bwana
neno hili Bwana au Mungu.
au Mungu lionekanapo kuandikwa hivi kwa herufi kubwa, ni kuonyesha hilo jina lililo takatifu sana la Mwenyezi Mungu, yaani Yehova,
Jamani, malizia.
walioitumia Wayahudi kwa lugha ya Kiebrania.
Asante. Aliyetayarishia Biblia ama aliyetafasiri ama aliyeizalisha, lugha zote hizo zinaweza kutumika, anasema utakapokuwa ukisoma kitabu hiki, popote utakapokutana na neno Bwana ama neno Mungu likiwa katika herufi kubwa, amesema tunza sana, hilo ni neno ambalo lilitumiwa katika lugha ya Kiebrania, manake na Wayahudi, kuwakilisha jina la Mungu, yaani Yehova. Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Biblia, tunapokuwa tukisoma Biblia, tunapokutana na neno Bwana au Mungu, lakini katika herufi namna gani? Kubwa. Maana yake ni kwamba hapo maneno hayo yametumika kama kiwakilishi kumwelezea Yehova Mungu ambaye ni nani? Yehova. Kwa hiyo maana ya kwamba neno Mungu kwa herufi kubwa au Bwana anayekuwa akielezewa hapo ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiingia katika Biblia utakutana maneno hayo mahali mbalimbali. Bwana inaweza kaanza Bwana kwa herufi ndogo, lakini kamalizikia katika habari hiyo hiyo Mungu kwa herufi kubwa. Tuko pamoja? Ama Mungu ikawa ya herufi ndogo, lakini katika fungu hilo hilo ama linalofuata, mradi ndani ya mada moja, akaja kumalizia neno nini? Bwana kwa herufi kubwa. Manake ni kwamba hapa anayetajwa ni Mungu ambaye ni Yehova. Na tunaposema Yehova, maana yake ni yule ambaye Wayahudi waliamini ndiye chanzo cha uhai, ndiye muumbaji wa ulimwengu, ndiye baba wa vyote. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Yehova na ndiye anayehusishwa na sifa za Bwana ama Mungu kwa herufi kubwa. Sasa kwa mantiki hiyo tunaweza tukajiuliza, labda huenda kuna mahali ambapo huenda neno Bwana limetumiwa kwa herufi ndogo, yamkini lipo. Lakini kabla tuendelea mbali, niseme kwamba katika Biblia pia kuna maneno haya matatu. Kuna neno kama nilichokwisha kusema hili hapa, Bwana ama Mungu, lakini pia kuna maneno yameandikwa kama hivi, tunaiona hiyo. Lakini pia kuna maneno yameandikwa kama hivi. Hapa kuna maneno matatu ambayo ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hii inapotumika imetumika kuwakilisha Mungu, lakini ambaye si Mungu muumbaji, miungu ya kibinadamu, miungu ya wapagani. Mungu yote ambaye imeandikwa kwa herufi ndogo, hii M ya kwanza ambayo ni herufi nini? Ndogo. Manake hapo tunatambua kwamba anayetajwa hapo ni Mungu, lakini katika taswira ya Mungu anayetengenezwa na mamlaka ya kibinadamu. Manake ni Mungu mwingine ambaye katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 amesema usiwe na miungu mingine. Kwa hiyo Mungu mwingine anahusishwa na hili neno. Lakini hapa unapoliona hili linaweza likaanza hivi, ndani ya habari inayofuata akamalizia na Bwana kwa mbele kubwa hii hapa. Kwa maana yake ni kwamba hii hapa imekuja kuhitimishwa na hii Bwana kubwa, kumaanisha anayeongelewa hapa au habari hiyo inamhusu Yehova kama tulivyojifunza mwanzo. Tuko pamoja? Na ikitokea imeishia tu kuwa Mungu hivi, tutakuja kuona mbele ya safari ya kwamba kuna ushirikishwaji wa mwana wa Mungu kuwa na sifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atatumia neno hili hapa kama anayeongelewa ni Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu kwa asili, lakini kwa kuwa mwana wa Mungu yeye ameshirikishwa kuwa na tabia ya kiungu, kuwa na uungu ndani yake, sifa zile ambazo hazipatikani kwenye kiumbe kingine chochote isipokuwa kwake na Baba yake aliyemwezesha kupata sifa hizo. Anaweza akatumia neno kama hili hapa. Sasa nilihitaji twende mbele zaidi kidogo ili tuangalie ni kwa nini sasa wana utatu tunawazungumzia sana kila mara. Nadhani kila sabato haiwezi kupita bila kuongelea jambo hili. Ni kwa nini? Ni kwa sababu swala la utatu ni swala ambalo limebeba utambuzi wa mwanadamu juu ya Mungu, na msingi wa ukombozi uko katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu cha Yohana kinavyosema, uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyefanyeje? Aliyemtuma. Kwa hiyo lazima hili swala la utatu hata kama ni kulirudia mara tatu tatu kwa siku moja tulifanye, kwa sababu hapo ndipo kuna kiini cha wokovu wa kila mwanadamu. Sasa ni kwa nini wana utatu wanang'ang'ania kwamba Mungu ni title? Title ni katika Kiswahili.
Yaani ni cheo.
Title. Wanatatu wanasema Mungu, neno Mungu hili hapa ni cheo. Sawa? Sio jina halisi. Ila linapotajwa neno Mungu, wewe uelewe hapa ametajwa Baba, ametajwa na Mwana, ametajwa na Roho Mtakatifu. Hawa ndio nini? Ndio Mungu. Kwa wana watatu wanadai na wanasisitiza kwa nguvu, wana sababu zao kwamba unaposema neno Mungu usituambie kwamba hapo umemtaja Baba peke yake. Ukisema Mungu umeshamaliza vyote, Baba, Mwana na nani na Roho Mtakatifu. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo ili kusudi, kwa sababu utatu huu ndio unaunda neno Mungu. Basi ukianza kuchambua, kunyambulisha mmoja mmoja, maana yake ni kwamba haya maneno yaliyofungiwa mabano halafu yakaongezewa neno hili, maana yake ni kwamba yote yaliyoko humu yanatoka na sifa ya hiki kilichoko hapa. Maana yake ni kwamba kama ni Baba anatoka na sifa za kuwa Mungu. Tuko pamoja? Kama ni Mwana anatoka na sifa za kuwa nani? Mungu. Kama ni Roho Mtakatifu anatoka na sifa za kuwa nani? Mungu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tayari nawajengea nguvu wanapotoka sasa kuanza kueleza hizi nafsi tatu, kwa sababu tayari wameshakuaminisha Mungu mmoja ama Mungu kwa asili, umeongelea jina, umeongelea cheo. Hivi hiki Mungu ni cheo cha hawa. Kwa hiyo kila aliyeko humu manake ana sifa na heshima ya kuwa na cheo hiki. Sawa? Kwa wanapokuja kwanza kukuainishia Mungu mmoja katika nafsi tatu, wanakuambia Mungu mmoja Baba ni Mungu Baba, wanaweka sifa zake, wa milele, mtakatifu na vyote hivyo. Mungu Mwana tayari hapa, tayari Mungu si upo. Kwa hiyo huyu ni Mungu Mwana, wanaweka sifa zake. Lakini pia Roho Mtakatifu tayari hapa ameshapewa sifa ya kuwa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu Roho Mtakatifu, wanaorozesha sawa sawa na namna ambavyo tayari nimekwisha kueleza hapo mwanzoni. Hii ndio maana wanakazia hapo. Lakini sasa siwezi kutoa kauli ya moja kwa moja kwamba sisi tunakataa kwamba neno Mungu sio cheo. Wako sahihi. Neno Mungu ni cheo, ni heshima, lakini Katika uungu, wanaotengeneza uungu wanayo majina yao kulingana na nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kutoa utangulizi huo mfupi, tuangalie kidogo kitabu cha Mwanzo sasa, msomaji. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa pili. No, anza mstari wa kwanza moja moja, soma tu kidogo hapo.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Haya, twende taratibu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tumeona neno Mungu, ndio? Endelea.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Asante, endelea kidogo, mstari unaofuata.
Mungu akasema, iwe nuru.
Mungu akasema, asante, komea hapo. Mungu akasema iwe nuru. Ukisoma kitabu cha Mwanzo moja yote, Mwanzo moja yote, neno Mungu unaokutana nalo ni hili hapa, ni hili hapa. Kwa hiyo kwa msomaji ambaye anataka kufuatilia kwa kulingana na ile kanuni tuliyotoa hapa kwenye utangulizi wa Biblia, anaweza akachanganyikiwa kidogo kwamba sasa hapa aliyeumba manake sio Yehova, sio Baba au ni nani? Mwanzo moja inaisha hivyo. Lakini ili ugundue aliyeumba vyote hivi, ambaye katika kitabu cha katika sura ya kwanza ya Mwanzo amesema Mungu akasema, Mungu akaumba, akafanya hivi, Mungu, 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 ili umtambue ni nani kwa kufanya shughuli hiyo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 4, tusomee pale msomaji, Mwanzo 2 mstari wa 4.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa, siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Asante. Sasa ukiangalia katika mstari unaofuata, katika mstari huo hapo anamtambulisha kwamba hivyo ndivyo vizazi ambavyo Bwana Mungu alivifanya. Hapa Bwana Mungu inayotambulisha pale, iangalie vizuri, ndiyo hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja hapo? Ili uelewe lazima uwe na Biblia. Kama mnanifuatilia tu kwa kunisikiliza sio rahisi. Hapa Bwana Mungu inayoelezewa ni hii ambayo ina sifa hizi hapa. Bwana ni herufi kubwa, lakini Mungu imeanza na M kubwa, lakini zinazofuata ikawa ni nini? Ni ndogo. Kwa maana ni kwamba Bwana Mungu aliyeumba mbingu na dunia ndiye huyu ambaye amesemwa katika jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli Yehova ukija kumfuatilia kadri tutakavyoendelea pale mbele, utakuja kugundua kwamba Yehova anayetajwa hapa ni jina ambalo ni la baba yake na Yesu. Baba yake na Yesu ni nani? Ndiye Mungu. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati fulani tunaweza tukakubali kwamba Mungu ni cheo, lakini kwa kuwa cheo haimaanishi kwamba kuna cheo kisichokuwa na top, yaani msemaji wa mwisho. Kwa mfano, tunaposema leo historia ya binadamu, tukaanzia leo tukarudi tukarudi tukarudi, mfano kusema kitabu cha, nadhani kitabu cha Mathayo kama sijakosea, ambapo anaanza kuanzia kwa Yesu kurudi nyuma, ni Mathayo hadi wa Henoka, wa Seti, wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapoanza kurudi katika historia ya binadamu, japo sisi wote ni wanadamu, lakini ukiulizwa baba wa binadamu ni nani, utasema ni nani? Ni Adamu, ndiye wa kwanza. Sawa? Sisi wote ni watoto wake, yeye ametuzidi kila kitu. Kwa hata tunaposema hoja ya uungu, tukasema uungu, hata tukisema basi tukubali kwamba uungu una nafsi tatu, tukisema tukubali, japo hatukubali sababu maandiko hayakubali. Hata kama kweli uungu ungekuwa na nafsi tatu, bado haikubaliki kwamba ni nafsi tatu ambazo hazina ambaye ni mkuu. Tuko pamoja? Kwa wakati fulani Mungu ndiyo ni cheo, na kweli ni cheo, lakini cheo ambacho yeye ndiye mwasisi wake, kwa sababu uungu umeshikamanishwa na yeye aliye chanzo cha kila kitu katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ndiye Mungu. Sasa baada ya kusema hivyo, tufuatilie kisa hiki cha Mwanzo, tuangalie namna gani ambavyo Mungu ameendelea kujitambulisha kwa watu wa kizazi baada ya kizazi. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Sema, Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
Wana wa Mungu waliona hao wanawake, hao wasichana kwamba ni wazuri,
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
wakaanza kuoa, kila mtu kulingana na namna alivyopenda.
Bwana akasema,
Sikia sasa, Bwana akasema.
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Asante. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 tumeona hapa aliyeumba kwa kweli imetumiwa Bwana hii hapa, maana ni Yehova mwenyewe. Lakini katika Mwanzo 6 baada ya maasi kuwa ni mengi, Mungu anasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Aliyesema hapa ni yupi? Ametumia neno gani kubwa?
Bwana ndio
Kwa hiyo hapa pia tunaendelea kuona kwamba nyakati zote hizo aliyekuwa akishughulika ni Yehova mwenyewe, kwamba roho yake haitashindana na mwanadamu. Kwa hiyo Yehova mwenyewe akagairi kwamba hawa waliowafanya wamekiuka mapenzi yake, atawafutilia mbali. Huyo ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Twende polepole kuja kuelewa Mwanzo sura ya 11, tuangalie pia kuna tukio lingine ambalo linahusisha kutaja title hii hapa, cheo hiki hapa. Kuna cheo hapa kimetajwa kingine baada ya hiki cheo cha sura ya 6 ambapo Mungu anasema cheo hiki ni cha Mungu, lakini Mungu yupi? Ni Yehova. Tuendelee 11 aya ya kwanza hadi ya 7.
anasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Hapa ni wakati wa Babeli pia. Tumetoka gharika tumekuja wakati wa Babeli. Nchi yote ilikuwa na usemi mmoja na lugha moja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Endelea.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tuyachome moto.
Ndio.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ndio.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana akashuka.
Bwana akashuka katika, baada ya kufuatilia mazungumzo ya hawa watu ambao aliwapa jukumu la kusafiri na kutawanyika katika uso wote wa dunia. Wao wanasema sasa sisi tujikusanye mahali pamoja, tuwe na mji mmoja, tujenge gorofa mpaka ifike mbinguni. Mungu baada ya kusikiliza maongezi hayo akasema na tushuke. Hebu soma sasa.
Bwana akashuka ili
Bwana akasema, Bwana iliyotumika ni hii hapa. Bwana akasema na tushuke.
aone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Ndio, ndio.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawazuiliwi neno wanayokusudia kuifanya.
Ndio. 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 Asante. Kwa hiyo wakati fulani unaweza kusema baada ya kutumia neno Bwana atumia neno Yehova, kwa sababu tumekwisha kuona sifa inayotajwa hapa ni ya Yehova. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Yehova akasema na tushuke. Ukisoma mstari wa 7 anasema na tushuke.
Saba anasema, haya na tushuke huko
Anayesema hapa ni Yehova kwamba na tushuke huko.
tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao.
Asante. Lakini unaweza kaangalia katika kauli ya Yehova ya kushuka, ambaye ndiye Bwana, yeye anaongeza kama vile anaongeza nafsi nyingine, anasema kwa wingi. Anayesema ni Yehova, lakini anasema na tushuke, kama ambavyo kwenye kitabu cha Mwanzo alisema Mungu akasema, ambaye ni Yehova yule yule, lakini anapoendelea mbele anasema na tumfanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake inaonyesha kwamba kuna ongezeko la ziada ya nafsi zaidi ya Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yehova anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu wakatawale, anayesema ni Yehova, lakini inaonyesha sentensi yake kwamba ana mshirika mwingine. Tuko pamoja? Sasa twende polepole tu, tutakuja kupata mantiki nzuri hapo mbele. Hebu malizia 12 aya ya kwanza. Mwanzo 12 aya ya kwanza.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Sasa sikia, tumetoka kwa Nuhu, tumetoka kwa Adamu, tumetoka kwa Nuhu, tumetoka kwa Nimrod Babeli, toka hapo tunakuja kwa Ibrahimu pia tuone safari nzima ya wazee wetu wa kwanza waliishije. Soma sasa 12:1.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abraham,
Toka wewe katika nchi yako
Toka wewe katika nchi yako na jamaa yako.
na jamaa yako na nyumba ya baba yako.
Huyu Bwana anayetajwa hapa ndiyo yule yule Yehova. Kwa maana nyingine kusema kwamba Yehova akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nyumba yako na nchi yako na jamaa zako, uende mpaka katika nchi ile mimi nitakayokuambia, nitakayokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba katika safari ya wazee wetu wa kwanza ambaye amefunuliwa katika kutenda kazi kwake ni Yehova moja kwa moja, ambaye kwa mjibu wa maandiko sasa Yehova ndiye Mungu Baba, ndiye Mungu ambaye hiki cheo cha umungu ni cha kwake, yaani aliyeumba, anayetegemeza maisha, anayelinda, anayeokoa, kwa cheo chake sisi tunamuita ni Mungu. Lakini kwa nafsi yake ambavyo ina jina, kwa sababu kila nafsi ina jina lake, si ndivyo? Kila nafsi na nini? Kama ambavyo wewe huwezi kuzaa mtoto ukaishia kumsema kumuita kwamba jina wewe utaitwa mtu, haiwezekani, si ndivyo? Kwa hiyo mtu inabaki kuwa kama cheo, lakini hiyo nafsi lazima ina jina. Kwa hiyo Mungu katika cheo chake, kwa sababu ni mruzuku wa maisha, ni muumbaji, ni mtegemezaji, yeye kwa nafsi yake jina lake kwa Kiebrania lakini anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo katika safari yote hii aliyekuwa akiongea akifanya nini ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutoke katika kitabu cha Mwanzo tuangalie katika kitabu cha Kutoka kidogo, sura ya 3 aya ya 1 mpaka ya 6, msomaji.
Kutoka
3:1 hadi 6.
nasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe,
Ndio. Huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la kondoo la Yethro baba mkwe wake.
kuhani wa Midiani.
Ndio.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Nyuma ya jangwa
akafika mpaka mlima wa Mungu,
akafika mpaka katika mlima wa Mungu.
hata Horebu.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Malaika wa Bwana alipofika katika mlima wa Mungu pale Horebu, malaika wa Bwana akamtokea. Sasa angalia pale. Bwana inayotumika pale ni hii hapa kubwa, si ndivyo? Lakini anasema aliyemtokea sio Bwana. Maana yake aliyetokea hapa ni malaika wa nani? Wa Yehova. Lakini si Yehova mwenyewe. Tukawa tuko pamoja? Malaika wa Yehova akafanya nini? Akamtokea. Endelea mbele kidogo.
Anasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndio.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Hadi 6.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Asante. Twende pamoja sasa. Musa anapoona moto unawaka, Biblia inatuambia moto ule ulikuwa ni ishara ya Yehova. Lakini Yehova alikuwa amemtuma malaika wake. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Musa anapogeuka ili aone maono na maajabu hayo, Biblia inatuambia Mungu Bwana alipoona Musa amegeuka, alipoona Musa amegeuka,
Anasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame,
Yehova alipoona Musa amegeuka ili atazame.
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Asante. Kwa maana yake ni kwamba malaika aliyetumwa, malaika wa Yehova, ndani ya malaika Yehova mwenyewe alikuwa ametia roho yake. Tuko pamoja? Maana yake kile kilichokuwa kikiongelewa hapa ni kwamba Mungu mwenyewe alikuwa akiongea, lakini aliongea kupitia malaika. Huyu malaika ni nani? Aliyetumwa na Yehova na kuwasilisha maneno ya Yehova. Unaposoma vitabu mbalimbali vya fafanuzi vinasema aliyemtokea Musa pale katika mlima wa Horebu alikuwa ni mwana wa Mungu Yesu Kristo mwenyewe, na yeye ndiye ambaye amekuwa kiongozi katika safari yao yote ya jangwani mpaka kufika katika nchi ya Kanani. Kwa wakati fulani Yesu ambaye ni mwana wa Mungu ametajwa kama malaika wa Bwana, lakini malaika wa Bwana haimzuii kubeba roho ya Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mbele kidogo, sura ya 13 kitabu cha Kutoka mstari wa 13, maisha 1:3 mstari wa 13,
Anasema
3 mstari wa 13 inaenda mpaka 15.
Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli.
Sasa hapa malaika wa Yehova, malaika wa Bwana amemtokea Musa. Musa akageuka. Alipogeuka, Bwana mwenyewe, Yehova mwenyewe akaongea na Musa. Ameongea na Musa akampa maelekezo ya kurudi Misri kwa ajili ya jukumu la ukombozi wa ndugu zake waliobaki. Biblia inatuambia baada ya maongezi hayo kumalizika, Musa anapata maswali mpaka kwanza aelewe. Ehe, uliza, soma.
Tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli
Musa anasema nitakapofika kule Misri kwa wana wa Israeli,
na kuambia Mungu wa baba zenu
Mungu wa baba zenu amenituma
amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani,
kwenu. Wakamuuliza, wakaniuliza, sasa huyo Mungu wa baba zetu sawa, amekutuma kwetu, huyo Mungu ni nani? Ehe.
niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko. 15 tayari.
Akasema, hivi utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Asante.
Tena 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Ndio.
Hili ndio jina langu hata milele.
Asante. Kwa hiyo kama tulivyoona katika kitabu cha Mwanzo chote, Yehova alitenda kazi moja kwa moja. Hapa Musa anasema nitakapofika nikauliza kwamba nani jina lake huyo Mungu aliyekutuma kwetu, akiniuliza hao watu niwaambie nani? Anasema kwanza waambie Mungu wa baba zenu. Wao wanamjua Mungu wa baba yao, japo walikuwa wamekwisha kumuasi, lakini kidogo kwenye kichwa chao wanajua namna ambavyo Mungu alishughulika na maisha ya ndugu ya baba zao, mababu zao. Lakini Mungu hapa anasema ukikuuliza sasa, waambie mimi niko ambaye niko ndiye niliyekutuma wewe kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hapa swali inakuja, huyu niko ambaye kitabu cha Kutoka kimemtambulisha ni nani? Huyu niko ambaye niko, mimi niko, huyu ni nani? Huyu ni nani? Kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa kwanza kinajibu. 6 mstari wa kwanza hadi 4.
Anasema Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
sasa utaona nitakavyomtenda Farao,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao,
maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao.
na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake.
Naam.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Ndiyo. Naam. Amina. Ndiyo.
Tena nimelithibitisha agano langu nao.
Komea pale, komea pale. Anasema utakapoenda mimi nitakuthibitishia, utaona namna nitakavyomfanya Farao. Mungu alikuwa anajua namna atakavyofanya nini, atakavyomtenda. Ila anasema mimi ni Yehova ambaye jina hili sikuwahi kujitambulisha, hakuna mtu aliyenijua kama Yehova mwanzo. Huu ndio mwanzo wa Mungu kutambulisha jina lake kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kote huko alikuwa akitumia neno Bwana Mungu kwa herufi kubwa, sawa, ambao katika Mwanzo wa Biblia tumefunuliwa kwamba unapokutana na neno hilo, haijalishi umeshatambulishwa kwamba ni Yehova ama vipi, ila utambue kwamba unapokutana na neno hili Bwana kwa herufi kubwa, anayezungumziwa hapo ni Yehova. Sasa Yehova mwenyewe amefika muda anaanza kufafanua. Kwa mara ya kwanza analitambulisha jina lake, jina linalowasilisha nafsi yake. Tuko pamoja? Anasema mimi ni Yehova, lakini sikuwahi kutambulika kwa jina hili huko kabla. Ni wewe tu umekuwa wa kwanza kunijua na watakaofuata baada yako. Kwa hiyo kawaambie mimi niko ambaye amekutuma wewe, jina lake ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Musa anatumwa na Yehova kwenda kwa wana wa Israeli. Lakini kwa kweli Yehova huyu ametumia malaika wake, ambaye malaika wake ni nani? Soma kitabu kile cha Kutoka, kitabu kile cha tuangalie kitabu kile cha Kutoka 23, tuangalie msomaji. 23 mstari wa 20 na wa 23.
Sema,
Naam.
tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako,
Huyu ni Bwana, Huyu ni Yehova anasema kwa Musa, tazama mimi Yehova namtuma malaika wangu aende mbele ya uso wako,
ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
ili akulinde wewe na kukupeleka njiani salama mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Endelea.
Jitunzeni mbele yake,
Yehova anasema malaika huyu ambaye namwagiza mbele yako, jitunzeni mbele yake, yaani mnapokuwa naye mjilinde, mjitunze.
msikize sauti yake,
Sauti yake ndiyo pekee muisikilize huyo malaika.
wala msimtie kasirani.
Wala msimkasirishe. Twende polepole hapo tuelewe. Anasema namtuma malaika wangu awe katikati yenu, awalinde mpaka wafikishe sehemu ile ambayo mimi nimekusudia mfike, yaani Kanani. Lakini anatoa onyo moja, muisikilize sauti yake. Mbili, msimkasirishe. Endelea.
Anasema maana hata wasamehe makosa yenu,
Maana mkimkasirisha, maana msipomsikia sauti yake ni sawa sana kwamba mmemkosea. Tuko pamoja? Na kama mmemkosea, hata wasamehe makosa yenu.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Kwa sababu huyo malaika, jina langu mimi Yehova, si ndio tumeelewa? Limo ndani yake. Kwa hiyo yule ambaye alifanya kazi ya kuongoza Wanaisraeli kutoka Misri mpaka nchi ya Kanani, maana yake ni kwamba ni malaika wa Bwana ambaye hakufanya kazi kwa roho yake, kwa nafsi yake, bali alifanya kazi kwa nafsi ya Yehova, kwa mapenzi ya Mungu ambaye ni Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Na wote tunafahamu kwamba aliyeiongoza safari hii ni Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kama mwana wa Mungu alikaimishwa mamlaka ya Mungu. Mungu juu yupo, lakini mamlaka yake kupitia Roho wake ikawa ndani ya mwanawe. Kwa hiyo kile kinachosemwa sasa hakisemwi na mwana wa Mungu tu, kinasemwa na Mungu mwenyewe ambaye anamiliki hicho cheo, hiyo title ya umungu. Tuko pamoja? Yaani Yehova. Kwa hiyo Yehova akawaambia, huyu ambaye ndani yake kuna jina langu, yaani maana yake kuna roho wangu, anapowaamrisha jambo mkamsikiliza, maana yake ni kwamba mmenisikiliza mimi. Anapowaambia jambo mkagoma, mnamkasirisha. Akikasirika yeye, si yeye aliyekasirika, kwa sababu aliyekasirika ni mimi, kwa sababu kile mlichokigomea si cha kwake, ni cha kwangu. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yesu Kristo amekuwa nao akiwaongoza, lakini kwa sababu ya mashauri ya Mungu wake. Mstari wa 23 umemaliza?
23 amezidi kusema kwamba lakini ukisikiza sauti yake kweli
Lakini mkiisikiliza sauti yake kweli
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
na kuyatenda yote ninenayo mimi. Sikiliza hapo, weka kwanza kituo. Lakini mkiisikiliza sauti yake, jamani, sauti inayosikilizwa ni ya huyu malaika, sawa? Lakini katika kutenda tunatenda yanayotoka kwenye mdomo wa nani? Wa Mungu. Rudia hicho kifungu.
lakini ukisikiza sauti yake kweli
Lakini sauti tutakayoisikiliza ni ya huyu malaika, yaani ni ya Yesu Kristo.
na kuyatenda yote ninenayo mimi,
Lakini katika kutekeleza yale maagizo ya sauti mliyosikiliza kwa Yesu Kristo, mkiyatenda, hamjatenda ya kwake, mmetenda maagizo ninayonena mimi Yehova. Ndiyo,
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
mimi Yehova nitakuwa ni adui wa adui zenu.
na mtesi wa hao wakutesao.
Asante. Mwisho.
23 Kwa kuwa malaika wangu watatangulia mbele yako,
Kwa kuwa malaika wangu
atatangulia mbele yako
atatangulia mbele yako.
kisha kwenye Mwamori.
Asante, komea pale. Kwa hiyo daima Yehova ametumia mawakala wake. Kuna wakati anamtumia malaika, malaika kwa asili, yaani malaika kiumbe aliyeumbwa na huyu Yesu mwana wa Mungu. Kuna wakati anamtumia, lakini kuna wakati Yehova anamtumia mwanaye mwenyewe, kama ambavyo alimtumia wakati wa kikao kule mbinguni kwamba ni nani atakayeshuka kwenda kusaidia hao vijana watatu kule Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego. Yesu ndiye aliyekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna wakati Mungu anamtumia, lakini pia kuna wakati Mungu anatutumia sisi wenyewe moja kwa moja tunapokwenda kutoa maonyo. Maana yake Biblia imesema wakitusikiliza sisi wamemsikiliza yeye.
Wakitukataa sisi tukung'ute mavumbi yetu, kwa sababu hawajatukataa sisi, wamemkataa yeye. Kama ambavyo Yesu alikuja akisema, jamani, mimi nimekuja kwa nafsi ya baba yangu, mnanikataa. Mwingine akija kwa nafsi yake mwenyewe mtamkubali. Kwa hiyo Yesu yeye anakiri kwamba yeye anakuwa ni mwakilishi wa baba yake, na ndio maana akiwa hapa duniani anasema hakuna aliyemjua Mungu wakati wowote ila yeye aliyetumwa na Mungu ndiye aliyetusaidia sisi kumwelewa huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 63 mstari wa 7 hadi wa 10, msomaji. Isaya 63 mstari wa 7 hadi wa 10.
Isaya 67 anasema 63
63 mstari wa 7 hadi wa 10.
63:7 hadi 10 anasema, nitautaja wema wa Bwana,
Nitautaja wema wa Bwana,
sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana,
sifa za Bwana kwa yote aliyotukirimia Bwana. Huyu Bwana anayetajwa hapo ni Yehova. Wema wa Bwana, wema wa Yehova aliyotukirimia, nitautaja wema wa huyu Yehova. Endelea.
na wingi wa wema wake kwa nyumba ya Israeli, aliowakirimia kwa rehema zake na kwa wingi wa wema wake.
Ndiyo.
Maana alisema, hakika ndio watu wangu hawa,
Maana alisema, hakika hawa Israeli ndio watu wangu, hawa ndio watu wangu, hawa ndio watu wangu.
wana wasio na hila,
Wana wasio na dhambi, wasio na shida.
akawa mwokozi wao.
Yehova akawa mwokozi wao.
Anasema katika mateso yao yote yeye aliteswa.
Katika kuteseka kwa wana Israeli kule wapi? Misri, wakati ambapo wanafyatua tofali kwa kutumia nini? Nyasi kuzichoma. Tofali inachoma kwa nyasi. Mateso yote hayo, wakati wanapigwa mijeredi, wakati wanapigwa chakula, wanapewa chakula kidogo kichache, wakati hawalali, wakati ambapo watoto wao wakizaliwa wanauawa, wanasema katika mateso yao yote,
Katika mateso yao yote
Katika mateso yao yote,
yeye aliteswa.
yeye huyu Yehova ndiye aliyekuwa akiteseka. Sawa sana vile ambavyo katika Agano Jipya Yesu amesema, yeyote atakayewatendea moja ya hawa walio wadogo hakuwatendea wao, bali anitendea nani? Mimi. Ndivyo ilivyo kwamba unapomtendea mwana wa Mungu isivyo, hapo unayemtesa ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo anasema kwa kadri walivyowatendea mabaya, walivyowatesa, aliyeteseka ni yeye mwenyewe Yehova.
Na malaika wa uso wake akawaokoa.
Sikiliza tena, amerudia ile kauli ya malaika. Yehova ameteseka, lakini baada ya kuteseka anaposema Musa, mateso ya wana wangu nimeyasikia, kilio cha watu wangu kule Misri kimefanyaje? Kimesikika masikioni mwangu. Yehova alimtuma Yesu Kristo. Hapa amempa sifa ya kuwa malaika, kwa sababu malaika ni mjumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Yesu kama mjumbe alitumwa na Baba akaja akawaokoa. Lakini sasa tujiulize swali kabla sijatoa nafasi ya maswali na nyongeza. Hata katika uelewa wa kawaida, mpango wa ukombozi kuupanga na kuutekeleza kwa haraka haraka, wewe unafahamu kwamba aliyeukomboa ulimwengu ni nani? Mkombozi wa ulimwengu ni nani? Tipe? Ni Mungu Yehova. Mama Gudi? Hivyo hivyo. Mwenye jibu tofauti. Kwa nini asiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu?
Yohana 3:16 anasema maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo alipenda, aliyopenda ulimwengu ni Mungu.
Amina. Tipe?
Mama huyu naona anarudia na wewe.
Haya. Kwa kimsingi unaposema mkombozi wa ulimwengu, hiyo sifa inaangukia kwenye title tu, kwenye cheo cha Mungu. Lakini anayetajwa hapa ni Yehova. Tuko pamoja? Sawa? Lakini tukumbuke tumesema kwamba katika uungu Mungu anayemwenza ambaye amefanana naye katika tabia za uungu. Tuko pamoja? Huyo ndiye mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo anapokuja kubeba dhambi ya ulimwengu, anabeba kwa sababu aliyeamua yeye abebe sio yeye. Ni nani? Ni Baba.
Na Yesu kwa kubeba maumivu ya ulimwengu anashiriki mahangaiko hayo, lakini pia na Baba wa mbinguni anashiriki mateso hayo hayo. Roho ya nabii imesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa ni kwamba wana wa Israeli walipokuwa wakipata mateso kule, kitabu cha Kutoka kilisema, kilio cha wana wangu nimekisikia. Ndio maana Mungu Yehova akapanga ziara yake ya kukutana kwa mara ya kwanza na Musa Horebu, lakini hakwenda yeye kwa nafsi yake, alimtuma mwanaye ambaye amemsema kwamba ni malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza, ndiye aliyezindua maongezi hayo, lakini akiwa na Roho wa Mungu ndani yake, yeye amepewa jukumu hilo tangu siku ile mpaka siku ya mwisho anapoingia Kanaani kuwa mlinzi wao, kama nguzo ya moto usiku, kama wingu kwa ajili ya kivuli nyakati za mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kristo yule mwamba ambao waliunywea. Sasa ni kwa nini jioni hii nimekusudia kuleta hoja hii? Ni kwamba wanautatu wanapodai kwamba neno Mungu ni cheo, naam, ni kweli ni cheo, lakini ni cheo ambacho hakina mmiliki wake, wanakosea sana, kwa sababu kama cheo, kama Mungu kama ni cheo, Mungu kama cheo, kama kitakuwa ni cheo ambacho hakina mmiliki, maana yake ni kusema kwamba hakuna neno Yehova. Sika tuko pamoja? Kwa sababu Yehova ndiye mwenye uzima wote, ndiye chanzo cha yote. Hata huyu aliye mwana wa Mungu, yeye pia bado yuko chini ya huyu Yehova, kwa sababu Yehova, yani nashinda hata namna ya kueleza vizuri, lakini kiufupi tu ni kwamba unaposema neno Bwana kwa herufi kubwa au neno Mungu kwa herufi kubwa, hapo imetosha kuelezea yule ambaye ana kauli ya mwisho katika uungu, yule ambaye ndiye mwasisi, yaani yule ambaye maisha ya kila kilichopo mbinguni na duniani kimeanzia kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kutoka kwake akafuata mwanaye, ambaye sasa kupitia mwanaye vyote tulivyo navyo hivyo vimeshikamanishwa kwa huyo, vimefanywa kwa huyo, lakini kwa kweli mfanyaji halisi ni yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa labda kabla sijaendelea mbele, tuwe nafasi ya maswali na nyongeza, kisha nimebakia tu kipengele kifupi kufikia mwisho. Nikaribishe nafasi kwa ajili ya maswali nyongeza, kisha nitakuwa na muda kidogo wa kumalizia tu kidogo sehemu iliyosalia. Karibuni. Karibu mtumishi.
Asante sana. Yaani watu wa Mungu, mada kama hizi zinapowasilishwa, yaani moyo unapata lile burudiko la uchamungu. Ni mambo ambayo tunapaswa kuyaelewa kwa kina sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru mwalimu ambaye amesimama kwa mada hii. Hebu wote sasa tukamate haya mambo, kwa kweli tutawasaidia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niongezee tu hapa, hii inatusaidia, maana hapa tumejifunza mtumishi jinsi ametembea vizuri. Sasa inatusaidia kwamba tukawasaidia wenzetu kule, Mungu mmoja sasa ni nani? Maana kule wenzetu wamemfanya Mungu kuwa umoja, sio mmoja. Unaona, Biblia inasema Mungu, ila wao wamesema Mungu nini?
Mmoja. Umoja.
Ni umoja. Yaani wamefanya Mungu ni umoja wa nafsi, sio mmoja. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni nani?
Ni mmoja.
Ni mmoja. Mimi nahitaji sasa nitoe tu mafungu kama matatu hapa ya kueleza Mungu wa pekee na wa kweli. Huyu Mungu mmoja ni nani? Ambaye anazungumzwa kwenye kitabu pia cha Kumbukumbu la Torati 4 ngapi?
6.
6. Kwamba sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Mmoja.
Tena ukija kuangalia kwa Kiebrania wametumia neno akadi. Hiyo akadi inamaanisha one. Bwana asifiwe. Yaani moja, ile ya moja. Zile 1 2, yani moja, kwamba Bwana Mungu wetu ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Nina.
Sasa mafungu haya nitoe kama matatu tu. Kitabu kile cha Waefeso 4 mstari wa 6, kwamba huyu Mungu mmoja ni nani? Si ndivyo watu wa Mungu? Maana hii inashikamanisha hapa, lazima tukashikamanishe vizuri, tukawasaidie wengi kule ambao wamenasa kwenye uzinzi, watu wametolewa kwenye imani. Hebu Waebrania, Waefeso 4 mstari wa 6, aliyefika pale tukimbie watu wa Mungu.
Mstari wa 6 tupige.
Efeso 4 fungu la 6 anasema,
Ndio.
naweza kusema kwamba Mungu mmoja
Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote.
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, Ndio. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu mmoja naye ni nani? Ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoangalia Mungu mmoja hata kwenye ile Mathayo 28:19, mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na nini?
Roho.
Kwa pale Mungu mmoja ni nani wapendwa? Ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu sio umoja, Mungu ni mmoja ambaye ni nani? Baba, maandiko yamesema. Lakini pia hiyo tunaiona pia katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 8 mstari ule wa 6. Soma pale msomaji. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 kwamba Mungu mmoja ni nani? Tunaona ni Baba, lakini tunaendelea kuelezwa tu pale.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
aliye Baba,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malizia hapo kidogo.
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ndio. Ndio. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu mmoja ni Baba. Kwa tukiulizwa kwamba Mungu wenu ni nani, Mungu wenu mmoja ni nani? Sisi ni Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye ni baba yake na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ila wao wamemfanya Mungu kuwa umoja. Yaani sasa hiyo wameingizwa kwenye ushetani na shetani ili aabudiwe. Sasa angalia hapo, nimalizie fungu la Malaki 2 mstari wa 10. Kwamba kumbe Mungu mmoja, watu wa Mungu, ni Baba. Malaki 2 mstari wa 10, nimalizie hapo. Malaki 2 mstari wa 10.
Anasema
kuandika haya mafungu watu wa Mungu wakati mwingine kuendelea kurejelea, maana sisi tunapaswa kuwa walimu. Watu wa Mungu tusipokamata hapa kwa kweli, hili ni pambano. Ndio maana tunapaswa kusimama, tuwe nazo Biblia zetu mkononi, tuzisome. Bwana Yesu asifiwe, na tusimamie kweli iliyofunuliwa humo, na wala sio maneno ya watu. Malaki 2 mstari wa 10.
Anasema Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Ndio. Je, sisi sote watu wa Mungu hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Mungu aliyetuumba sio mmoja tu? Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe sisi sote tuna baba mmoja. Mungu aliyetuumba ni mmoja tu, lakini alituumba kwa namna gani? Alituumba kupitia kwa mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi tuna baba mmoja ambaye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana watu wa Mungu. Hii inatusaidia sasa kuelewa kwamba kumbe Mungu wetu mmoja ni nani, aliyesema pia kwenye Kumbukumbu la Torati hiyo 4 mstari wa 6 ni Baba. Asante sana watu.
Amina. Saidia kusimamia mikono. Simamia kupandisha mikono.
Mungu
Amina.
Nami mkali ya Mungu mmoja ni nani? Mungu mmoja ni nani? Biblia. Mungu mmoja ni nani? Ile Efeso 1:3 inasema hivi. Efeso 1:3 inasema kumbe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu mmoja ambaye tunajifunza jioni ya leo ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye Biblia katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 16 nasema hivi, huyo Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema hivi, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na uwezo na yeye hata milele na milele. Kwa hiyo Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo hakuna mtu aliyewahi kumwona, na tunashangaza sana na kile kitabu cha lesoni ya General Conference kile kinachosema
3.
Ndio sehemu tatu.
Nasema kwamba yule aliyekuwa msalabani anasema Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu Mungu wangu nisaidie, aliyepigwa aliyeteswa msalabani ndiye huyo huyo aliyesema mfanye mtu kwa Kitu ambacho ni tofauti na Biblia. Kama tunaambia hapatikani na mauti, ina maana ukisikiliza lesoni na kuchanganya, sio rahisi. Asante sana.
Asante.
Hapo. Samia watu.
Karibu.
Mimi nina swali. Kusaidiwa hapo. Wana wa Israeli wakati wanazungushwa huko kwa Farao, imesema kwamba Mungu alimtuma malaika na malaika huyo ameonekana kuwa ni Yesu ndiye alituma. Sasa nataka kujua na Musa naye alifanyaje? Alitumwa na alitumwa kama nani? Hapo ndio sijaelewa, naomba tusaidie.
Asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba Musa alitumwa kama nani? Nadhani tunapotembea hapo tumeingia kabisa katika mpango wa ukombozi, tayari dhambi imeshaingia duniani. Tunaona kwamba Mungu baada ya dhambi kuingia, Mungu aliwasiliana na wanadamu kupitia kwa Kristo na nani? Na malaika. Sasa ukija kuangalia Musa alitumwa kama nani? Musa alitumwa kama mjumbe kuweza kumwakilisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitumwa kama mjumbe kumwakilisha Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya Mungu ilikuwa ndani ya huyo Musa. Kwamba roho ya Mungu ilikuwa ndani ya huyo nani? Musa. Hiyo tunaiona kwenye kitabu kile cha Hesabu 11. Hebu tusogee pale. Hesabu 11 tusome mstari wa 16 na 17. Hesabu 16, Hesabu 11, Hesabu 11 mstari wa 16 na 17, pale kwenye yale manunguniko wanataka nyama, unaona? Sasa tunataka tuangalie pale kwamba Musa tunaona kwamba alitumwa kama mjumbe ambaye kwamba roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Soma msomaji 11 kitabu cha Hesabu mstari wa 16 na 17.
Anasema, kisha Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Kisha Bwana akamwambia Musa, ndiyo,
nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe.
ndiyo, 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 ndiyo,
Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
kwamba atashuka aseme na hao wazee katika sehemu ile ya kukutania. Na huyo Mungu anasema nitatoa. Hebu Yesu kama nami,
Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako.
ndio, ndio. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitashuka nitatoa sehemu ya roho iliyo juu. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi maandiko kwamba yako kwanza, hii inatusaidia pia kuelewa habari ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, anatolewa na Mungu na Mungu anatupatia kwa kadiri ya kipimo. Yeye ndiye anatupatia, anasema kwamba atachukua sehemu ya roho iliyo juu ya Musa na kuwapatia hao wazee nao 70 waweze kutabiri, waweze kutenda kazi kama ambayo Musa alikuwa anaitenda. Kwa hiyo kuja kuangalia, kumbe Musa alitumwa kama mjumbe ambaye tunaona kwamba roho ya Mungu ilikuwa ndani yake. Hata Mungu alipohitaji kwamba huyu Musa awe na wasaidizi, unaona kwamba awe na wengine ambao watamsaidia majukumu, alichukua sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akawapatia. Hebu tuende mstari wa 23 hadi 29.
Anasema Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake?
Ndiyo. Bwana akamwambia Musa, ndiyo,
Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako au sivyo.
ndiyo,
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana.
ndiyo,
Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema.
ndiyo, ndiyo,
Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa,
ndiyo, ndiyo. Akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa.
akaitia juu ya wale wazee 70.
Ndiyo,
Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
ndiyo, ndiyo. Endelea.
Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Elidadi.
Hawa wawili walikuwa miongoni mwa wale 70 ambao tayari roho ya sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa inawekwa juu yao. Sasa wao walikuwa bado wako kambini, lakini kwamba tayari roho imekuwa, Mungu amewapatia roho, ila wakiwa kule walifanya nini?
Anasema lakini watu wawili walisalia kambini.
Ndio, ndio,
Jina la mmoja aliitwa Elidadi na jina la wapili aliitwa Medadi.
ndio, ndio,
Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani.
Ndio. Aha.
Nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake
Okay. Kumbe walikuwa wanatiwa roho ya nani wapendwa?
ya Bwana.
Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaona kwamba Musa mtumishi wa Mungu alikuwa ameuliza sasa kwamba sasa Musa yeye alikuwa kama nani? Kwa Musa alikuwa kama mjumbe ambaye aliwakilisha sauti ya Mungu katika wana wa Israeli. Na sauti ya Mungu ilinena ndani ya Musa kwa sababu Musa alikuwa na roho ya nani? Ya Mungu. Na Mungu alipohitaji kwamba Musa ampatie wa kumsaidia, akachukua sehemu ya roho ilikuwa ndani ya Musa akawapatia wengine 70. Unajua watu wa Mungu, unajua uongo wa shetani ni rahisi tu. Hata wanapoambia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine, sio na nini, anajitegemea. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu, anatolewa na Mungu na Mungu anatupatia kwa kadiri ya kipimo, yeye mwenyewe anatugawia ili tuifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ukija kuangalia hapo imewekwa vizuri. Naona mimi nilikuwa nachangia tu jibu kwa swali la mtumishi wa Mungu pale. Asante sana.
Na mwingine
Mimi nauliza swali, kuna kama ambapo wanasema kwa Tito 2:13. Sababu sema hiyo
2:13 anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa swali huwa linabaki sehemu moja hapo, Kristo ndiye anaitwa Mungu mkuu au kwa ajili ya ule mkato ametenganishwa Mungu mkuu na Kristo?
Ndio hapa naona kuna wawili, kuna Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Tito 2.
Kristo Mungu mkuu.
Tito 2.
Tito 2:13. Karibu wafafanuzi.
Labda kwa kuongezea tu hapa, ni moja ya mafungu pia ambayo hata tunapoenda kushuhudia yanayoendelea kutumika kuonesha wanayoyatumia kuhalalisha kwamba Yesu ndio huyo huyo Mungu. Yesu, unaona kwamba unaona hapa kwamba na Mungu mkuu unaona. Sasa mtumishi nadhani hapo kwamba tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Nadhani sasa tungeenda kwa lugha ya kikoloni ndio imechambua vizuri kabisa, imevitenganisha kwamba Mungu mkuu anayetajwa pale ni tofauti na huyu Yesu Kristo. Maana Mungu mkuu anayetajwa pale ni Baba. Maana Yesu anapokuja, watu wa Mungu tunaona kwamba anakuja kwa utukufu wa nani? Wa Baba, kwa utukufu wake, kwa utukufu wa Baba na utukufu wa nani?
Baba.
Wa malaika. Kwa Mungu mkuu ambaye anatajwa pale ni Baba. Kwa ukija kuangalia kwamba Yesu anapokuja atakuja pia na utukufu wa Baba yake. Kwa Mungu mkuu pale ambaye anatajwa pale ni yule Baba. Yeye ndiye mkuu. Maana Yesu anasema kwenye kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 28. Yohana Injili 14 mstari wa 28, msomaji aliyefika pale.
14:18 ingine inasema,
Ndio.
sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
14:28.
14:28 anasema, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu.
Ndio.
Kama mngalinipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anasema kwamba aliye mkuu ni Baba yake. Na hapo kwamba tunaona kuna Baba, kuna Yesu mwanaye. Kwa hata wale wanaotumia hiyo fungu huwa wanalitumia, maana unakuta tunaendelea na unakuta hizo hoja unakuta zinasambaa mtandaoni. Wanasema kwamba Yesu ndio huyo huyo Mungu mkuu, Yesu ndio huyo huyo Baba, Yesu unaona? Na hapa tumeeleza wasema Yesu ndio huyo huyo Yehova. Yesu ndio, kwa sababu Yesu alisema kwamba mimi niko. Alikuja kuirudia tena kwenye nini? Kwenye Injili ya Yohana 8 pale. Alipokuwa anawaambia kabla Ibrahimu hajakuwako mimi.
Niko.
Sasa si unaona niko ni Yesu. Kwa Yesu ndio huyo huyo niko.
Ila tunajua kwamba Yesu jina la baba yake au jina la Mungu lilikuwa ndani Maana yeye anasema kwenye Yohana 5 mstari wa 45 anasema kwamba yeye amekuja kwa jina la baba yake, hawajampokea.
yake.
Mwingine atakuja kwa jina lake, watampokea. Kumbe jina la baba lilikuwa ndani ya Yesu. Kumbe ukiangalia hilo fungu la Tito, Mungu mkuu anayetajwa pale, Mungu mkuu ni Baba, lakini Yesu Kristo mwanaye. Asante sana watu.
Na mwingine
Basi watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tumalizie kipengele kilichobaki kidogo hapa. Kama tulivyoangalia kuhusiana na namna ambavyo Yehova amejitambulisha, namna ambavyo Yesu ametambulishwa, lakini pia na namna ambavyo ulimwengu unazidi kukanganyikiwa juu ya kutofautisha hawa wawili, baba na mwanaye, kwa sababu kuna wakati baba alitenda lakini kupitia nafsi ya mwana, anayehesabiwa pale kutenda ni baba. Lakini pia kuna wakati mwana anatenda kwa nafsi yake. Tuko pamoja? Kwa sababu yeye pia anayo mamlaka. Kuna wakati mwana anatenda kama mwana wa Mungu, na hii amaanisha kwamba akitenda yeye anakuwa ametenda kinyume na baba, kwa sababu Biblia imesema yeye mwana hutenda kile alichokisikia kwa baba yake. Kwa maarifa ya baba yako ndani ya mwana. Ndio maana kitabu cha Mithali kimesema Yesu ni hekima ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa hata kama Yesu asipouliza, yeye anajua wakati huu unafaa kutendeka hiki, labda tu asubirie kauli. Lakini hata akisema kwamba niende, anaenda katika njia ile ile ambayo baba alikuwa amefanyeje, angekuwa amepanga. Sasa tumalizie, tuangalie jambo jingine kidogo hapa. Msomaji, tuangazie kitabu cha Yohana sura ya 10 ili tumalizie hoja yetu ikamilike vizuri. Yohana sura ya 10 mstari wa 27 utatirika mpaka 33.
10:27 hadi 23. Anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Yesu anasema kondoo wangu anaisikia sauti yangu, nao mimi ninawajua,
nao nawajua, nao wanifuata,
na hao kondoo wananifuata.
nami nawapa uzima wa milele,
Mimi nawapa uzima wa milele kondoo wanaonifuata.
wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Hawatapotea kamwe. Sasa tunaanza hapo point ya msingi. Hawatapotea kondoo wanaonifuata, wanaomfuata Yesu, lakini hakuna mtu anayeweza kumpokonya kondoo wa Yesu katika mikono ya nani? Ya Yesu. Endelea.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote,
Hakuna mtu anaweza kumpokonya Yesu wafuasi wake, kwa sababu hao wafuasi wa Yesu, Yesu amewapata kutokana na kibali cha nani?
Cha Baba.
Kwa hiyo Baba aliyempatia nafasi ya kuwa nao hawa ni mkuu kuliko wote. Endelea.
wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Wala hakuna anaweza kuwaponya kwenye mkono wa baba yake. Angalia, watumishi Yesu aliopewa na Baba, Yesu anasema wako kwenye mikono yake, na anasema hakuna anaweza kuwatoa kwenye mikono yangu, kwa sababu aliyenipa mimi hao ni mkuu kuliko wote. Lakini pia upande wa pili anasema huyu ambaye ni mkuu kuliko wote, vile vile hao nilionao mimi hakuna anayeweza kuwatoa kwenye mikono yake. Kwa hiyo mtumishi mmoja wa Yesu anamilikiwa na Yesu mwenyewe, lakini wakati huo anamilikiwa na Baba. Maana kitabu cha Ufunuo kinasema atakapokuja wale washindi kwenye vipaji vya nyuso zao watakuwa na jina la ushindi la mwana kondoo na la Baba yake. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye amemkiri Yesu amemilikiwa na Baba, amemilikiwa na Kristo. Kwa kama mtu anaweza akampokonya Yesu Kristo mfuasi, maana yake ni kwamba amempokonya Baba. Tuko pamoja? Na yule aliyepokonywa kwa Baba, hata Yesu pia haendelei kuwa naye kwa sababu hana pa kumpeleka. Amesema nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mangapi? Mengi. Kwa kama Baba ameshapokonywa mtu, Yesu hana pa kumpeleka, atampeleka wapi? Wakati makao anayotuandalia anaandaa katika, tuseme ni katika ploti ya Baba. Tuko pamoja? Sasa endelea kidogo hapo msomaji.
Nasema, mimi na Baba tu mmoja.
Baada ya kusema maneno haya kwamba aliye kwangu hakuna anaweza kumpokonya, maana hakuna anaweza kumuiba, hakuna anaweza kumuondoa, lakini aliye kwa Baba hakuna anaweza kumuondoa. Baada ya kumaliza kauli hizo anasema kwa sababu mimi na Baba tu nini?
Umoja.
Tu umoja. Endelea kidogo sasa hapo.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Wayahudi wakakiza kauli hizo mbili, lakini hususan hii ya mwisho, mimi na Baba tu umoja, wakaokota mawe wampige. Kwa nini?
Yesu akawajibu, Kazi njema nyingi nimeonyesha
Akajibu, Nimefanya mambo mazuri mengi zinazotoka kwa Baba.
zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Sasa mnaokota mawe mnipige kwa kazi ipi kati ya hizo nzuri nilizozitenda? Wakasemaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Yaani kwa yote mazuri uliyoyatenda sisi hatuwezi kukupiga. Kwa mpaka kuona tumechukua nafasi ya kuokota mawe. Umetenda mazuri mengi lakini kuna kabaya umekachanganya humo. Tuko pamoja? Kuna baya umeliweka humo, ndio maana tunataka tukupige mawe. Kwa mengine yote hatukupigi, lakini kwa hili tunakupiga. Malizia.
bali kwa kukufuru.
Bali kwa kukufuru,
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu
Kwa sababu wewe uliye mwanadamu
wajifanya mwenyewe u Mungu.
wajifanya mwenyewe huu Mungu. Mstari wa ngapi huo? 33. Asante. Lakini ukiangalia mafungu yaliyotoka, kuna mahala ambapo Yesu amesema yeye ni Mungu. Tuende vizuri. Kwenye mafungu tuliotoka pale anaposema mimi na Baba tu umoja, walio wa kwangu hamna wa kuwapokonya kwa sababu yeye nipatia na nguvu kuliko wote, lakini pia walio kwa Baba hakuna mtu wa kuwapokonya. Kuna mahala ambapo Yesu amesema kwamba mimi niko sawa na Mungu au mimi ni Mungu? Hapana, ila yeye amesema mimi na Baba tu nini?
Umoja.
Sasa kwa kauli hii Wayahudi walifahamu kwamba Mungu ambaye ni Yehova anaye mshirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na huyo mshirika katika nafasi ya uungu anachukua nafasi ya mwana wa Mungu. Huyo ndiye pekee mwenye nafasi ya kuwa na umoja sawa na nani? Na Mungu. Ndio maana hapo sema mimi na Baba tu umoja, wao wanaelewa moja kwa moja kwamba huyu mtu amejichukulia nafasi ya yule mwana wa Mungu ambaye ndiye nani? Ndiye mshirika wa Baba. Kwa hiyo wanasema tutakupiga mawe kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya kuwa ni nani? Ni Mungu. Ndio maana mahali fulani nikasema Mungu kama cheo ana mshirika wake ambaye amemshirikisha dhamana ya cheo. Sasa mshirika wa Mungu katika cheo cha umungu kama muumbaji na mruzuku wa maisha ni mwana wake Mungu ambaye amerithi vyote kwa baba yake. Kwa yeye pia anachukua nafasi ya kuwa Mungu katika cheo, ila katika nafsi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Wayahudi waliposikia kwamba Yesu aliyezaliwa na Yusufu, kwamba yeye na Baba, yani Baba wa mbinguni ni mmoja, ni wamoja, walijua huyu mtu amekufuru, kwa sababu aliye na umoja na Baba wa mbinguni ni mwana wake peke yake, na huyu si mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mantiki yake ni kwamba Wayahudi walifahamu mwana wa Mungu atakapokuja, yeye amekuja kuifunua sura ya Mungu. Chochote atakachowaambia watakipokea kana kwamba kimesemwa na Yehova. Malizia mstari wa 36 msomaji.
Anasema kwamba je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Yeye ambaye ametakaswa na Baba akatumwa ulimwenguni,
ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
nyinyi mnamwambia anakufuru kwa sababu mimi nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu hakutoa kauli ile kwamba yeye na Baba ni wamoja, maana yake amesema yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Maana yake ni kwamba aliye na shirika la uungu kuwa mtendakazi pamoja na Yehova ni mwana wa Yehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa ndio maana anasema kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimesema ni mwana wa Mungu. Kumbe Yesu ametumia namna fulani. Kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba wakati fulani unapotaka kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, unaweza kusema kwamba yule aliye mmoja na nani? Na Mungu. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo kwa sababu ni mmoja na Mungu, yeye pia anatuingiza katika umoja huo wa Mungu, si kuwa katika cheo cha uungu, bali kuwa na tabia za nini? Za uungu. Kwa sisi wengine wafuasi wa Kristo, Yesu atuweka katika umoja wa uungu, kurithi tabia za uungu, lakini katika cheo kule hatuendi, kwa sababu sisi hatuna asili hiyo ya uungu moja kwa moja. Sisi ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 5 mstari wa 14, msomaji.
Anasema
14 hadi 18.
baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Kuna mtu mmoja pale alikuwa anataka kumponya, amemponya. Sasa ameondoka, baadaye anamkuta ndani ya hekalu.
akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, usije likakupata jambo hilo hilo baya.
Akamwambia, angalia nimekuponya, usitende dhambi, yasije akakukuta kama yale ambayo nimekusaidia ukatoka.
Anasema yule mtu akaenda zake,
Yule mtu akaenda zake.
akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Ndiyo.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamhoji Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu.
Ndio. Amina. Kwa fungu hili linaonyesha kwamba Yesu kwa kumwita Mungu ni baba yake, Wayahudi walijua baba yao wanayemtumainia wa mbinguni ndiye Mungu. Sasa Yesu kwa kumtaja huyu Mungu kwamba ni baba yake, kwamba kama baba yangu anavyofanya kazi hata sasa masaa ya Sabato, mimi pia nimechukua jukumu la kufanya kazi ya uponyaji kwa huyu mtu. Wayahudi wakasema, sasa wewe tena umeonyesha kwamba Mungu ni baba yako kivipi? Kwa wakawa wanashinda kuelewa, lakini kimsingi ni kwamba Yesu Kristo katika ubinadamu wake hajapoteza asili yake ya uungu. Ndio maana bado katika umoja na mbingu aliendelea kufanya miujiza ambayo iko nje ya uwezo wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wakati huo huo bado anatandikwa na magumu ya dunia, njaa, anachoka, anakimbizwa, anajificha, anakutana na dhoruba, mambo yote yalikuwa yanampata. Kwa katika namna ya kibinadamu alikuwa bado anapitia uzoefu wote wa kibinadamu, lakini katika asili bado uungu, uwana wake na Mungu, namna ya kutambua mapenzi ya Mungu, yeye alikuwa anafahamu. Tuangalie sehemu ya mwisho, Yohana 8 mstari wa 39 na hadi 41. Yohana 8:39 hadi 41.
Wakajibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Baba yetu ndiye Ibrahimu.
Yesu akamwambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu,
Yesu akawaambia, kama nyinyi mnasema Ibrahimu ni baba yenu,
mngezitenda kazi zake Ibrahimu.
kazi alizozifanya Ibrahimu na nyinyi ndizo mngezifanya, kwa sababu nyinyi mnadai ni watoto wa Ibrahimu.
Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Lakini sasa mnataka kuniua mimi ambaye nimewaletea ukweli niliyosikia kwa Mungu.
niliyosikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ibrahimu hakusikia habari za mtu anayeongelea ukweli kutoka kwa Mungu akataka kumuua. Kwa kama mngekuwa ni watoto wa Ibrahimu, maanake kama Ibrahimu alivyokuwa ni mtiifu kwa wajumbe wa Mungu hakuwaua, nanyi pia msingetafuta kuniua. Lakini kwa sababu mnatafuta kuniua, ninyi si watoto wa Ibrahimu. Endelea hadi 41.
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja,
Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
yaani Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mafungu yote ambayo Yesu amekuwa akisema mimi na baba tu mmoja, hata sasa baba anatenda kazi na mimi natenda kazi, kumbe baba anayemuongelea ni Mungu ambaye kwake yeye ni baba, sawa? Lakini kwa Wayahudi, yani kwa wanadamu, wao wanamuita ndiye Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaposema tupeleke shida zetu kwa Mungu, maana yake tunapeleka shida kwa baba yake Yesu. Kwa pamoja. Ndio maana akasema mkimuomba baba yangu neno lolote, lakini kupitia jina langu, hilo litatendeka. Kwa hiyo maombi yetu, mahitaji yetu tunajibiwa na Mungu, lakini kama tumepita katika jina la nani? La Yesu, jina la mwana pekee. Ukipita nje ya mlango huo hakuna mafanikio. Sasa wito wa jioni hii ya leo, nilipofikia mwisho, kusoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3, mtumishi msomaji, Yuda 1:3 hadi 4.
Anasema, wapenzi, nilikuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliona imenilazimu kuandikia
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu, niliona ni lazima katika kuandika habari za wokovu, kuna kakitu ka lazima hapo, kwamba katika kuandika habari zote za wokovu niliona ni lazima
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
muishindanie imani. Amina, endelea.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola
makafiri. Amina. Hawa mafisadi ambao wamejiingiza kwa siri kukataa injili ya Yesu, anasema wao kazi yao ni kukataa, kumkataa yeye aliye peke yake Mola,
aliye peke yake na Bwana wetu Yesu
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hiyo wale wanaokataa uwepo wa Yesu Kristo na Mungu pekee, kitabu cha Yohana 17 chenyewe kimesema uzima wa milele ni huu, kumjua Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Yuda amesema wanamkana yeye aliye Mola pekee na Yesu Kristo. Manake ni kwamba ni ufafanuzi ule ule. Kwa unaposema uzima wa milele, unapoongelea uungu, umemtaja aliye peke yake Mungu. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6:4-6 imesema Israeli usikilize, Bwana ndiye mngapi? Mmoja. Ndiye huyo. Hata kitabu cha Yuda anasema kwamba yeye aliye Mola peke yake yuko na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia tumalizie mstari wa 25 kitabu hicho hicho tumishi.
Yuda 1:25
25.
anasema na nataka kusema kwamba yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa hiyo aliye mwokozi wetu ni Mungu pekee, lakini Mungu ametuokoa kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni hii ya leo, kwa kweli mada hii imetusaidia kufungua fahamu zetu kwamba tunaposema Mungu moja kwa moja ni cheo ambacho kinamilikiwa na Baba wa milele Yehova. Lakini wakati huo huo Mungu Yesu Kristo mwana wa Mungu anapata nafasi na heshima kuwa Mungu kwa sababu aliyezaliwa na Mungu ni Mungu, sivyo? Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tunaposema Yesu ni Mungu hatujakosea, kwa sababu tumesema Yesu ni mwana wa Mungu. Manake ukisema Yesu sio Mungu, maana umesema Yesu si mwana wa Mungu. Na kwa kusema Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu mwana, manake tayari umeondoa urithi wake kwa Yehova ambaye ndiye Mungu pekee. Na Yesu ili awe Mungu lazima awe na urithi kutoka kwa baba yake. Kwa kusema Yesu ni Mungu mwana, maana yake ukitanguliza neno Mungu umeondoa kale kaneno kawa kanakomfanya awe kale chini kaina gani kaneno wa ni kiunganishi kimilikishi, sivyo? Wa ni kiunganishi kinachomilikisha. Kwa hiyo unaposema Mungu mwana, maanake hapo hakuna kiunganishi kimilikishi. Kwa hiyo Yesu amekuwa mwenyewe mwenye miliki yake, ila tu amekutana na Baba Yehova, yani wakaamua kuunganisha utawala. Tuko pamoja? Imekuwa ni jamhuri ya nini? Ya muungano. Tuko pamoja? Lakini serikali ya Mungu si jamhuri ya muungano. Serikali ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Ila Yesu anaingia kwa hiki kiunganishi cha kumumilikisha. Kwa lazima tumuite mwana wa, na kwa kumuita hivyo Mungu Yesu, mbingu zinashangilia, sema hawa watu wametambua, kwa sababu bila kuweka wa, huyu Yesu hana nguvu. Manake ni mpingamizi wa Yesu, wa Mungu, wa Yehova. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki. Lakini labda kama kutakuwa na nyongeza zingine na maswali, nitakuwa nimefikia mwisho wa somo hili. Mungu atubariki na libariki neno hili kupitia jina la Yesu. Amina.
Amina. Barikiwe sana mtumishi.
Amina.
Niulize swali.
Jambo moja sasa, watu wa Mungu, tunapohitimisha mada yetu hii nzuri, maana huu ujumbe najua ndugu zetu pia mtandaoni wataweza kubarikiwa sana, watu wafunguliwe macho. Kwa kweli pasipo hapa watu wa Mungu hatupendi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Sasa tumeona kwamba kumbe Yesu anaitwa Mungu kwa sababu yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Maana yake kwamba hawi tena Mungu namba mbili. Si ndivyo? Yaani maana yake nafsi ya Mungu ni moja, ni ile ya Baba. Ndivyo? Ila Yesu anakuwa Mungu katika asili kwa sababu yeye ni mwana. Ila yeye katika nafsi yake ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Hata malaika wanamsujudia mbinguni kwa sababu yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa na sisi tunamsujudia Kristo kwa sababu yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sio kwamba tunamsujudia kwa sababu ni Mungu namba mbili. Kwa nafsi ya Mungu ni moja. Ndiyo maana sasa tumeona kwamba kumbe Mungu sio umoja, bali Mungu ni mmoja. Nafsi ya Mungu ni moja inayojitegemea ambaye ni Baba, lakini tunaona kwamba ana mwanae Yesu Kristo ambaye kwamba anachukua asili sawa na baba yake. Tunaona kwamba asili ya Baba, tunaona kwamba Baba amejifunua kupitia kwa mwanae. Hii inatusaidia kabisa kama ambavyo tumeona kwamba kuelewa habari ya Roho Mtakatifu kwamba ni Roho wa Mungu ambaye pia ni Roho wa Kristo.
Kwa mujibu wa Warumi 8 mstari wa 9, uzima uliomo ndani ya Baba amempatia pia mwanaye pasipo kipimo. Kwa hiyo ni kutusaidia kuelewa habari ya uungu kwamba kuna kichwa ambaye ni Baba. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna maswali huwa yanaulizwa, sasa kama sasa ni hivyo, kwa hiyo mna Mungu wawili, sio wanauliza kwamba yeye sasa mna Mungu, tuna Mungu mmoja katika nafsi ambaye ni Baba. Yesu anaitwa Mungu katika asili, maana amerithi vyote kwa Baba, ametoka ndani ya Baba, ni sehemu ya Baba. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe katika nafsi sisi tunaungana na wazee na manabii na mitume pia na waasisi wa imani ya Waadventista wa Sabato, ambao tumeamua kurudi kwamba tuna Mungu mmoja katika nafsi ambaye ni Baba, lakini ana mwanaye Yesu Kristo. Na Mungu anakuwa kila mahali kwa njia ya Roho wake, uwepo wake, uzima wake, tena anakaa ndani yetu kwa njia ya huyo Roho.
Amen.
Watu wanapokuja kwamba nyie mna Mungu wawili sasa. Sisi hatuna Mungu wawili, tuna Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani kwa kweli tuseme tu kwamba Mungu ndivyo anavyotumia ujumbe wake. Tunashukuru kwa ujumbe huu ambao umewasilishwa. Hebu basi tukaendelea kuchakata, kucheua, na sisi tuchukue tulipoandika, tuanze kupita na daftari zetu na kalamu zetu kurudi katika Biblia, ili kwamba tunapokutana na watu huko wanatatanika, yaani watu wamechanganywa huko, watu wa Mungu, tukawasaidie watoe mawazo katika kutegemea wanadamu ambao wameamua kuwa mawakala wa Ibilisi, warudi kutegemea neno la Mungu, wachunguze na wao ili kwamba waweze kuokolewa. Mimi niseme tu kwamba mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.